Nguvu ya Kukua na Daktari Jim Richards. Yesu alimwendea mtu mwenye ulemavu na kusema, "Simama utembee."
Give up their vision, calling, mine.
Mtu huyo mwenye ulemavu angeweza kusema, "Huoni kwamba mimi ni kiwete?
Think about as a leader, trying to raise
Niponye nami nitatembea." Neema ya Mungu haitupeleka kila wakati zaidi ya mipaka ya nguvu na uwezo wetu,
I keep who will fulfill and who will personally responsible
hutuingiza katika ulimwengu wake wa nguvu na uwezo.
maybe some
Lakini kama vile vile lazima tuwe tayari kufanya kile ambacho hatuwezi kukifanya.
they have more. Yes, they do. End of the day, they
Karibu kila mtu anapambana na uwezo la mabadiliko kwa sababu wanajua hawana nguvu ya kubadilika.
visions their life. There's
Wamejaribu na kushindwa, wamefanya maazimio, wamefanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wao, na mara nyingi hujikuta wakipambana na masuala yale yale.
are talking. So I would always go our vision.
Ikiwa umejaribu kila kitu unachojua kubadilika na umeshindwa, vizuri sasa kwa kuwa unajua huwezi, uko huru kuendelea jinsi Kristo ndani yako anavyoweza kukubadilisha.
Then you sense your call. Then ours will support from your
Ingia tu kwenye duka lolote la vitabu huko Amerika na utaona ushahidi kwamba Amerika iko katikati ya tamaa ya kujiboresha.
to us all of you operate in
Watu wanataka msaada, vitabu vya kujisaidia na programu za motisha vimekuwa hasira ya taifa.
or that your social strength, social skill that really makes you unique.
Mamilioni ya dola hutumika kila mwaka na watu wanaotafuta kuwa mtu wanayetaka kuwa.
That make as calling
Hata hivyo, kuangalia takwimu
that is
kuna tuambia kwamba kuna maboresho machache sana yanayotokea.
gift from what our
Uhalifu unaongezeka, ghadhabu za barabarani, mauaji shuleni na ukiukaji wote unaoweza kufikiria kwa utu wa binadamu unaonekana kuongezeka.
which has to do with you grace working in
Vikundi vya kidini vinavyodai kuwa na majibu vinauana kwa jina la Mungu wao.
that church gotten all
Hata Wakristo wanaonekana wakibiliwa na masuala mengi ya uhusiano na kihisia kama Wakristo.
thousand years. Of course, because pursuing their calling and their
Kwa hiyo, ikiwa kila mtu anajaribu sana kuboresha, kwa nini mambo hayaboreki?
is their calling.
Kwa nini watu hupata taarifa nzuri na wana ugumu wa kubadilika?
That is never same call is
Jibu ni rahisi. Taarifa na uwezeshaji si kitu kimoja.
represented in the world, raise up
Ninaamini kitafaidia kujifunza, lakini kujifunza kumekuwa kikwazo cha utamaduni wa Magharibi.
inspiring fully live their life.
Tumeinua kujua kuliko kutenda au kuwa.
Follow Jesus. Now, so we have the same call.
Maarifa husababisha kuchanganyikiwa tunaposhindwa kupata njia za kutekeleza tunachojua.
With something I want to show you. We this is incredibly
Kujisaidia kufanya kazi tu kwa kiwango ambacho mtu anaweza kujisaidia inategemea nguvu za kibinafsi na kujidhibiti.
have the maybe the by making
Vifaa vyote vya kujisaidia duniani vina kasoro moja ya msingi: vinafanya kazi tu kwa wale ambao tayari wana kiwango cha juu cha nguvu na tabia za kibinafsi.
come side side from different plan is the
Kwa hivyo, ingawa wengine wanaona uboreshaji kidogo, wengine wetu hukasirika na kukatishwa tamaa tu kwa kutoewa kitu kinachokifanya na kutoa taarifa ifanye kazi kwa kiwango chochote kikubwa.
some one and get over to he says to them, he
Hili si tatizo jipya. Tunaweza kupata ushahidi wa jambo hili katika Agano la Kale.
also
Nabii Yeremia aliuliza swali tu, je, mkushi anaweza kubadilisha ngozi yake au chui madoadoa yake?
because he again thing.
Wala hamwezi kufanya mema mliozoea kutenda maovu.
So in he said
Yeremia 13:23.
to this,
Swali hili limeulizwa tangu mwanzo wa ustaajabu.
we're going to talk about get over, but
Je, watu wanaweza kubadilika kweli? Hili limejadiliwa kwa karne nyingi na akili kubwa zaidi duniani.
look at verse was he says to change
Wanafalsafa wakubwa, wamelishaji na viongozi mashuhuri wa kidini wameweza kwamba maarifa na elimu vinaweza kubadilisha mwanadamu.
on them the power that they do this in your do this and do this
Ninatoa mtazamo rahisi lakini wa kimaandiko kwa unyenyekevu. Mbali na msaada wa Mungu, watu wanaweza tu kubadilika kwa kiwango ambacho wana nguvu za kibinafsi.
do this power of let your blueprint
Mungu aliwatazama wanadamu na kuwatoza kwao kupanda juu ya kiwango chake cha nguvu cha kibinafsi.
be your into. Another thing
Alitamani Kuhakikisha ahadi zake zote kwa kila mwanadamu, lakini hili lilizowezekana ikiwa ingetegemea uwezo wa kila mtu.
verse Sanctified, that they all be sanctified. He sanctified
Watu waliohitaji mabadiliko makubwa zaidi walikuwa watu waliokuwa na uwezo mdogo.
not
Katika Warumi 4 mstari wa 16 Paulo aliandika, kwa hiyo ni kwa imani kwamba iwe kwa neema, ili ahadi iwe imara kwa uzao wote.
God. Harmonized is God that real we never see God as
Mungu alimpa kila mtu kipimo cha imani.
and there is no
Alihakikisha tuna imani ya kutosha kumwamini.
self pardon
Alipobandikiza mbegu ya imani ndani yetu wakati wa uumbaji, kisha akamtuma Yesu ambaye alileta neema na ukweli ili kuhakikisha kwamba sote tunaweza kupata uzoefu wa nguvu na kubadilika bila kujali nguvu zetu binafsi.
won't be able to real. This is what the Word of God put into application in a way that
Unaona, taarifa pekee haitoshi kuwa kuleta aina ya mabadiliko na ukuaji ambao wengi wetu tunatamani.
John 17:20, he says, I don't pray so will believe their word.
Taarifa bila ujali jinsi ilivyo ukweli hauwezi kumpa mtu uwezo wa kubadilika.
Their part of that prayer.
Fikiria Agano la Kale lilikuwa kweli kwa kweli, iliwapa wanadamu hekima ya Mungu kwa ajili ya kuishi katika sayari hii.
You know, Jesus himself, spoke that
Musa alileta ukweli uliokuwa mfumo wa ajabu wa kujisaidia.
person
Alitupa miongozo ya mahusiano mazuri, alitupa ramani ya mfumo wa uchumi wa kitaifa uliofanya kazi, uliokuwa msingi wa mfumo wa mahakama.
between he is on that, talk about that, stand
Lakini ulikuwa na udhaifu mmoja mkubwa watu, kwa maana kile ambacho sheria ilikuweza kufanya, kwa kuwa ilikuwa dhaifu kwa njia ya mwili, Mungu alikifanya kuwa kitumwa mwanawe mwenyewe.
at the end of the day. By the way, let's go back. Quoted earlier Romans
Warumi 8 mstari wa 3. Sheria iliwategemea watu waliotegemea nguvu zao, miili yao, ikiwa kanuni za sheria iliyotolewa na Mungu hazikumpa mwanadamu uwezo wa kubadilika.
look at that where thought is that
Ni mashaka kwamba kitabu chochote cha kujisaidia kinaweza kutupa nguvu ya kubadilika.
here, now that word not pulpit, this is really
Kwa hivyo tunafanya nini? Je, tumeachwa tupoteze katika upungufu yetu?
about
Sio kwa dakika moja katika harakati zetu za mabadiliko.
him with
Tumetafuta kila mahali ili kupata majibu.
it,
Sayansi inaangalia ulimwengu, dini nyingi za mashariki na mafundisho ya enzi mpya hutumia moyo mwanadamu kupata rasilimali ndani yake.
but that's to a person. So he says, they don't believe, they don't do.
Kwa kweli naamini kuna faida katika kuangana na rasilimali zetu za ndani.
So
Hata hivyo, mbingu hizi za kisalfa zina dosari mbili za msingi.
not
Kwanza, zinategemea mwanadamu na rasilimali za Mungu, na pili, kama sheria ya Musa, zinatuwekea mipaka kwa kiwango cha nguvu zetu za kibinafsi.
for everyone ambassador,
Hata kama zingefanya kazi, zingefanya kazi tu kwa wenye nguvu.
called
Mungu alitupenda sana kiasi cha kutuacha tuwe na rasilimali zetu wenyewe.
there is,
Alitaka kila mtu ashiriki katika utoaji wake, sio wa kikomo.
the real truth is history
Tulipokuwa tukitafuta majibu, tumevuka suluhisho bila kujua.
affected convert
Tulikuwa mbele yetu wakati wote, lakini hatukumtambua. Ni kama hadithi kuhusu mtu ambaye kila siku alikuwa akiketi kwenye sanduku akiomba. Kila siku angeburuta sanduku lake nje barabarani, akaketi juu yake na kuomba senti kutoka kwa wapita njia.
is more walking
Baada ya miaka mingi ya kukaa kwenye sanduku akiomba, mtu mmoja alimuuliza na kilichokuwa ndani ya sanduku ni nini.
people in it's amazing priest
Hakuwa na uwezo, ilikuwa tu ni sanduku aliyokuwa amepata miaka iliyopita, lakini hakuwa na urefu mzuri wa kukaa huku akiomba.
my assumption is so
Hakukuwa akifikiria kutazama ndani.
good
Hatimaye alipoamua kutazama ndani ya sanduku lile, hakuamini alichokiona, kwa sababu mule ndani kulikuwa na pesa.
also is people overwhelmed discover God is another
Kulikuwa na pesa nyingi zaidi ya kutosha kwake kuishi kwa raha na maisha mazuri.
this is just before says is they that I
Tuna hazina ambayo hatujawahi kuitambua kikamilifu, kama waombaji wanaoketi kwenye sanduku la pesa.
not believe, but they hear.
Hatujawahi kugundua hazina ya neema ya Mungu. Neema ni uwezo, ushawishi wa kiungu na nguvu za Mungu unaofanya kazi kutoka mioyoni mwetu, kutolewa bila sifa.
What oversee.
Na maneno mengine, neema ni uwezo wa Mungu wa kufanya kile ambacho sina uwezo wa kukifanya. Yesu alipokuja hakutuletea ukweli tu, alituletea uwezo na nguvu na kuishi kweli na kuwa na kile tulichoumbwa kuwa nacho. Yesu anatutuinua zaidi na ya mipaka ya uwezo wetu binafsi wa kubadilika. Anaweza ndani yetu nguvu ya Mungu Mwenyezi. Yote aliyo Mungu, yote awezayo kufanya na nguvu zake zote kuu ziko ndani yetu sasa hivi. Mungu hutoa hili bure kwa kila mtu anayekubali zawadi ya Yesu. Kisha anamtuma Roho Mtakatifu kuishi ndani yetu kama chanzo chetu cha nguvu na uwezo. Katika Wakolosai 1:25-27, Paulo anafafanua moyo wa fumo hili la milele ambalo lina siri ya uwezesaji kibinafsi. Ni hazina iliyo ndani ya chombo. Nilikuwa ni mhudumu kulingana na ukweli kutoka kwa Mungu nilipopewa kwa ajili yenu, ili kulitimiza neno la Mungu, fumbo ambalo limefichwa tangu zamani na tangu vizazi, lakini sasa limefunguliwa kwa watakatifu wake. Kwa Mungu alipenda kuwajulisha utajiri wa utukufu wa fumbo hili katika mataifa ni nini, ambalo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu ni tumaini la kuwa mtu atakayekaa kuwa. Kwa kweli, Kristo ndani yetu ndiye tumaini pekee la uhakika la kuishi ndoto kwa ukamilifu. Kristo yuko tayari kujaza mioyo yetu na nguvu zake, lakini lazima tumtayarishie mahali. Unaweza tu kuweka yaliyomo kwenye chombo tupu ikiwa chombo kimejaa, lakini huweza tu kubeba kile kingine chochote. Ni kama kununua nguo mpya na kuzileta nyumbani kwenye kabati lililojaa nguo za zamani zilizochakaa. Usipoondoa zile za zamani, huna nafasi mpya. Mioyo yetu imejaa jinsi tulivyoifanya mioyo yetu imejaa nguvu zetu wenyewe. Utegemezaji wetu wa nguvu zetu ndio kikwazo kikubwa cha kupata nguvu za Mungu. Njia pekee tunayoweza kujitoa ni kwa kubadilisha kile tunachokiamini. Biblia inapozungumzia kuhusu kufa kwa nafsi, hii ni sehemu kubwa ya mchakato huu. Mradi tunaendelea kutegemea nafsi, tungetegemea nguvu zetu wenyewe, tunaweza tu kufikiria kadri ya uwezo wa binafsi unavyokufundisha. Ili kujenga jengo refu, kwanza lazima umchimbe shimo refu. Kweli huu ungekuonekana kuwa wa ajabu kwa mtu ambaye hajawahi kuona jengo refu zaidi duniani ukimpelekea kwenye eneo la ujenzi wa jengo refu zaidi duniani wakati wa sehemu muhimu zaidi ya awamu ya ujenzi. Angeona chuma kikijengwa mamia ya ghorofa juu ya ardhi, angewaona watu wakichimba ndani kabisa ya ardhi. Haingeeleweka sana mwanzoni, lakini kuchimba shimo refu ndio sehemu muhimu zaidi. Msingi imara wa jengo lako unahitaji shimo refu. Lazima uondoe ardhi na ubadilishe na nyenzo zako za msingi. Ikiwa msingi ni mdogo sana, jengo litaanguka. Vivyo hivyo, tunahitaji kuchimba na kuacha tabia, mila na nguvu zote ambazo tumetegemea kutusongesha mbele hapo awali hazina nguvu ya kushika ndoto tunavyoijenga. Lazima tuchimbe ndani kabisa ili tujitoa, ili tuweze kumjaza Mungu ambaye ni msingi imara na mwenye uhakika zaidi kuliko kile tunachotegemea kuwa ndani yake na kwetu sisi wenyewe. Huenda ikawa haina maana sana kwako kufikiria kwamba nguvu zako zote zinaweza kukufikisha hapo ndipo unapofika, zinazokuzuia katika maisha yako, lakini ni kweli, lazima ujenge msingi mpya katika maisha yako. Lazima uungane na Mungu kama msingi na chanzo chako cha nguvu. Nguvu zako binafsi zinaweza kukuonyesha kufanya mambo mengi, lakini haziwezi kukuonyesha kuwa kitu kipya. Kwa neema ya Mungu una nguvu ya kuwa na kufanya. Una hazina hii ndani yako, chanzo hiki cha nguvu isiyo na kikomo. Sasa utagundua moja ya siri kuu za kupata nguvu hizo.